Asifiwe. Na hivyo ndivyo sasa tunashika moto kabisa wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi wote tusaidiane kubeba huyu mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Ninawashukuru sana wapendwa. Nami ninataka kuomba kidogo kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante my Redeemer. Asante kwa nguvu zako Mtakatifu. Asante kwa kusimama mahali hapa. Asante kwa ajili ya kipindi hiki my Redeemer. Asante kwa kusimama mbele ya wapendwa hawa. Wacha wakasikia kutoka kwako jemedali. Nitie nguvu jemedali. Nikanene kutoka kwako ila si maneno yangu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nimefurahi, mumenifurahisha. Mumenifurahisha kabisa. Hivyo ndivyo nilikuwa ninaamini Mungu atupe moto. Ile moto wa Mungu sio kukuja hapa kusubaa na kushinda tukijiuliza maswali. Bwana asifiwe. Nimeona mumeanza kuibeba ile nguvu kabisa ya Mungu. Hata mtu akiwa katika hizo nyimbo zote zimeimbwa mahali hapa, ni nyimbo zimebeba, yani watu wamebeba imani. Bwana asifiwe. Kila mtu ameimba wimbo wake akisema namtarajia Mungu. Hata kwa taabu zangu namtegemea Mungu na ninataka kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Na kila mtu anajua kwa hakika mimi naenda kumuona Mungu. Bwana asifiwe wapendwa. Hiyo ndio nguvu tunahitaji mahali hapa. Yaani nguvu ya kusema liwe liwalo, lazima nimuone Mungu na ni lazima Mungu atembee kwangu. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Irene Kasyoka, Mama Maureen, Mama Prince. Nimeokoka, mimi ni mama, nimesamehewa dhambi. Bwana asifiwe. Na ninamshukuru Mungu kwa kuniita, kuniokoa, kunitoa kwa dhambi. Bwana asifiwe. Na zaidi ya yote kuwa mhuduma, yani wa kutangaza injili la Bwana. Bwana asifiwe. Naona wakati umeisha na sitaki kina Maureen wachelewe, hata ni saa 6. Bwana asifiwe. Lakini neno langu la siku ya leo, yaani mimi nimekuja kujibu mtu swali yake. Bwana asifiwe. Yaani hizo nyimbo zote mumeimba, pia mimi nimekuja kuwajibu, yani kutia hizo nyimbo nguvu. Bwana asifiwe. Kwa maana mimi ninaenda kuhubiri, yani kwa nini Mungu anaturuhusu tupitie katika mateso. Bwana asifiwe. Yaani ni Mungu huwa anaturuhusu tupitie katika mateso ili utukufu wake ukaweze kuonekana. Bwana asifiwe wapendwa. Yaani neno hili sijui naweza nikaitumia aje, lakini ninajua ni Mungu anaruhusu mateso ikatupitie ili tukaweze kutolewa pale na ushindi. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hivyo tunamtarajia, tunamwamini tu Mungu kwa kila jambo, kwa kila mahali ametufikisha, kwa mahali ametutoa. Yaani tumebeba ushuhuda, wengi wetu hapa nimeona tu tumebeba ushuhuda kupitia kwa washirika, kupitia kwa mtumishi wetu pendwa. Yaani Mungu aliruhusu tu mapito mangumu, yaani maumivu. Nilikuwa ninasoma Biblia katika kitabu cha First Peter, Petero wa kwanza. Yaani maandiko ilikuwa inasema kana kwamba ni Mungu anaruhusu mateso ili ikapite kwetu, ili akaweze kujionesha ama utukufu wake ukapate kuonekana. Bwana asifiwe. Na kuna kipindi nilikuwa najiuliza, yaani mimi nimeokoka na ninapita kwenye mateso, lakini siku ya leo Mungu amenifundisha kujua kana kwamba yeye ndiye aliyenipitisha katika haya maumivu ili utukufu wake ukaonekane. Bwana asifiwe. Ninajua ni watu wengi. Hiyo tu wiki nikiandaa haya mahubiri, mtu mmoja akakuja katika kazi yangu, na wakati tulikuwa tunaongea katika yale mateso amepitia, aliniambia kwa nini Mungu aliruhusu niyapite haya. Bwana asifiwe. Na nikajua huyu mtu ana ufahamu wa kana kwamba ni Mungu amempitisha ili utukufu wake ukaonekane. Bwana asifiwe. Na mimi nikamsomea maandiko nikamwambia Mungu aliyaruhusu hayo yote umeniambia yakapite kwako ili Mungu akajioneshe ama utukufu wake ukaonekane. Bwana asifiwe. Lakini nikajua huyu dada hana ufahamu hata kidogo na hataki kusikia kana kwamba ni Mungu amempitisha. Akaniambia Mungu haezi nipitisha kwa haya yote, aliyaruhusu akijua. Bwana asifiwe. Na nikasikia kumhurumia ule dada sana. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimeleta haya maandiko katika haya madhabahu ili usije ukajiuliza maswali kama ule dada, kwa nini nimeyapitia haya? Bwana asifiwe. Yaani Maureen, simama unisomee Petro 5:10. Baada ya Kuteswa. Bwana asifiwe. Mmeyasikia ya wapendwa, baada ya kuteswa kwa muda kidogo, Bwana asifiwe, ati Mwenyezi Mungu anakuja ili ajioneshe. Bwana asifiwe, ili ajidhihirishe. Bwana asifiwe. Hakuna mahali maandiko imesema ati hakuna kuteswa, imesema baada ya mateso kidogo Mwenyezi Mungu anakuja ili ajioneshe. Bwana asifiwe. Na nikagundua kana kwamba mateso tunayoyapitia, ati tunateswa ili Mungu ajidhihirishe ama ajioneshe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikuwe na yale maswali ya kusema kwa nini ninateseka. Nataka muibebe hii roho ya kana kwamba haya mateso ninayoyapitia ninayapitia ili Mwenyezi Mungu akajidhihirishe ama akajioneshe kwangu. Bwana asifiwe wapendwa. Mumesikia maandiko ya Mungu na ninataka muyashike kwa makini, kwa sababu sitaki kusikia mtu anasema kwa nini ninayapitia haya. Yaani ile time hiyo mawazo imekuja ya kusema kwa nini ninayapitia haya, nataka uende kwa haya maandiko, waambie Mungu unasema baada ya kuteswa kwa muda kidogo tu unakuja kujionesha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unavumilia katika hiyo hali ili Mungu akuje ajioneshe. Bwana asifiwe wapendwa. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu tumekuja katika haya madhabahu. Hakuna mtu asiyepitia katika hali yake, na tumevumilia kwa sababu tunajua kwa hakika Mungu ametuahidi kana kwamba anakuja kujidhihirisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hivyo tukibeba ile roho tu ya kuambia Mungu ninajua kana kwamba unakuja kutenda. Bwana asifiwe. Ule dada yetu ametuimbia wimbo na akatoa ushuhuda akasema ako na uhakika. Bwana asifiwe. Si kila mtu abebe roho ya uhakika. Bwana asifiwe. Haijalishi itachukua muda mgani, lakini tumeubeba roho ya uhakika kana namuongoza Mungu na ninajua atatenda. Nayo maandiko inakuja inatuambia baada ya kuteswa kwa muda tu kidogo, Bwana asifiwe, Mungu anakuja kujionesha. Kwa hivyo hakuna Mungu hawezi kuja kusaidia mtu mwenye hajateswa. Bwana asifiwe. Mungu hata kusaidia kama hujateswa, lazima uteswe ili akuja akuondoe. Bwana asifiwe. Hata Yesu mwenyewe aliteswa akavumilia kwa mateso yake. Siku ingine nilikuwa nasema ningekuwa ni mimi Yesu, wangekuwa wananikaribia na akisha moto wanachomeka wote. Bwana asifiwe wapendwa. Lakini yeye alivumilia katika ile vita yake, kwa maana alikuwa anataka Mwenyezi Mungu akuje ajidhihirishe. Bwana asifiwe. Si Yesu mwenyewe angekuwa na nguvu ya kuwatendea chenye angetaka, kwa maana amebeba nguvu kuu, lakini alitulia. Alitulia ili utukufu wa Bwana, ili akuje ajioneshe. Bwana asifiwe. Yaani katika kitabu ya Romans 5:3 bado tuendelee tu hapo, bado hiyo maandiko yani imeibeba tu vile Mungu anaweza akakutendea katika taabu zako. Bwana asifiwe wapendwa. Romans 5:3. Tu tusome kwa haraka haraka kwa sababu nataka muyashike haya maandiko ili msitoke hapa na maswali. Bwana asifiwe. Na usitoke hapa na swali ya taabu yako. Tunaenda kutulia hapa tuongoje Mungu. Bwana asifiwe. Haijalishi itachukua muda mgapi, lakini Mungu ametuambia anakuja kujionesha. Bwana asifiwe. Utukufu wake utakuja kwetu kwa ajili ya taabu zetu. Kwa hivyo hiyo taabu yako usibebe kwa manunguniko ama kunungunikoa katika ile taabu. Zaburi 33 verse 18. Zaburi 33 verse 18. Mungu yu karibu na waliovunjika mioyo yao. Bwana asifiwe. Mungu yu karibu na waliovunjika mioyo yao. Bwana asifiwe. Waliovunjika, huwezi ukavunjika moyo bure. Bwana asifiwe. Mungu, tukae katika Mungu tukimtegemea ili akuje atuinue katika hali zetu. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe. Tuibebe tu hiyo roho ya Mungu kabisa, kumtegemea Mungu, kumwangalia, kumwambia Mungu katika taabu zangu ninajua kana kwamba utaniokoa. Bwana asifiwe. Kwa maana sijui hata katika ile hali unapitia, ukisema ni kukufa moyo na useme Mungu hana usaidizi, nani mwingine atakusaidia? Si afadhali ukae katika hiyo taabu yako ukimwambia Mungu ninajua na ninajua na ninajua. Bwana asifiwe. Ninajua siku moja utakuja. Bwana asifiwe. Hapa tunataka ushuhuda ya watu waliyesaidiwa na Mungu. Mungu, mtu anakuja anasimama hapa anasema ile hali nilikuwa nayo Mungu alinisaidia. Mungu alinipitisha mahali fulani. Nilikuwa nimekwama mahali fulani, Mungu Nisaidia. Bwana asifiwe. Tunataka maushuhuda za watu walioibeba roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu hawezi akakusaidia kama hujabeba roho yake. Lazima ubebe roho yake ya uvumilivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hivyo tuibebe roho ya uvumilivu, tusonge mbele, tumuongojee Mungu akuja atuokoe, akuja atutoe katika hali zetu. Bwana asifiwe wapendwa. Hakuna jambo litakaye nifurahisha wakati nitaona wapendwa wanasimama hapa wanashuhudia, wanasema kwa hali yangu Bwana alinisaidia, kwa ile hali niliyokuwa nayo Bwana alinitangulia. Bwana asifiwe wapendwa. Kati yani Job 42 verse 5. Yaani Job kuna neno aliyesimamisha mbele za Mungu. Aliambia Mungu, nilikuwa ninakusikia. Bwana asifiwe. Katika yale mateso yake aliyapitia, alifika mahali akaambia Mungu, nilikuwa ninakusikia, lakini kwa sasa nimekuona na macho. Bwana asifiwe. Macho yangu imekuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa ninajua kuna watu watasema nilikuwa ninasikia. Bwana asifiwe. Itabaki tu kuwa historia ya kana kwamba nilikuwa nakusikia, lakini sasa nimekuona. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe wapendwa. Na tubebe Mungu tukimuongojea. Usilalamike, hata ukilala njaa sema, amuka useme, urukaruke hata ukiwa na njaa. Waambie Mungu, hivyo vile nimelala njaa, najua kesho nitakula nyama, najua kesho nitakula vitu mzuri mzuri. Unaniandaa kwa ajili ya pale, utawaheshimu pia walio mbele yako. Bwana asifiwe. Na utaubeba pia roho wa kusaidia. Utasema kuna kipindi nilipita kule, Mungu akanisaidia, na mimi ninawabeba wengine ili Mungu atusaidie mbele mbele. Bwana asifiwe. Lakini kama hujafinywa, mambo imekuwa rahisi rahisi, hautaubeba ule roho wa Mungu. Ule roho Mungu anataka wenyewe tukaubebe, ili tukabebe, tukasaidia walio mbele yetu. Bwana asifiwe. Lazima Mungu aandae maushuhuda, lazima Mungu aandae mambo makubwa makubwa. Mtu aseme mimi nilivumilia. Bwana asifiwe. Mtu kama Sam aseme mimi nilitembea na motorbike kwa barabara, lakini sasa natembea na gari langu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Aseme nilipigwa na upepo, lakini kwa ajili ya kumwongojea Mungu sasa nakaa kwa gari langu, sisikii upepo. Bwana asifiwe wapendwa. Lazima tuongoje Mungu kwa mambo makubwa makubwa, na tumtumainie na tumpende zaidi. Bwana asifiwe. Kitu cha maana ni kumpenda zaidi. Bwana asifiwe. Usiangalie ile hali ulio nayo, hiyo hatutaiangalia, tutaangalia Mungu, kwa maana Mungu anasema anakuja kutusaidia katika hali zetu. Bwana asifiwe wapendwa. Bwana asifiwe. Hey, watu wa Mountain of Hope, simbarikiwe sana na mpende Yesu na